A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wanafunzi na ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu hichi cha Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa wepesi kabisa. Insha Allah bado tunaendelea na topic yetu au mada yetu ya kujifundisha asma, majina, na kama tunavyoona hapo juu kwamba leo tupo na majina nambari 3. Kwa hiyo insha Allah kitu nitakachowafikishieni leo tutaona alamatu ta'nithi fil asma, kwamba tutaona alama za kike katika majina. Ina maana leo nitakufundisha vipi jina unaweza ukalijua kwamba hili jina lina sifa ya kike na hili jina lina sifa ya kiume. Kwa hiyo nitakufundisha alama kuu tatu. Alama kuu tatu kama tunavyofahamu kwamba lugha ya Kiarabu maanake imekuja kuchanganua, imempa kila mmoja haki yake, mwanamme haki yake, mwanamke haki yake. Kwa hiyo leo insha Allah nitakufundisha alamatu ta'nithi fil asma, alama za kike katika majina. Tufahamuni kwamba majina yana sifa mbili. Majina yana sifa ya kike, lakini pia vile vile yana sifa ya kiume. Kwa hiyo leo insha Allah nitakufundisha alama kuu tatu. Ina maana ukishazifahamu hizi alama kuu tatu, basi majina utayafahamu. Yaani utajua automatically kwamba hili jina la kike, hili jina ni la kiume. Kwa maana hiyo nikishakufundisha alama za kike, ina maana zilizobakia zote ni za kiume. Kwa hiyo ukilikuta jina lina alama hizi hapa nitakazokufundisha, basi fahamu kwamba hilo jina sifa yake ni ya kike. Na tutakujaona tupo katika majina, vipi utakuja sema hadha, wakati gani utakuja sema hadhihi. Kwa hiyo anwani yetu hapo juu inasema kwamba alamatu ta'nithi fil asma, kwamba alama za kike katika majina. Watatasilu bi akhiri kalima au bi akhiri lismi, hizi alama zinakuwa mwisho kabisa wa jina. Ina maana vipi jina utalijua hili la kike au la kiume? Kuna alama zake, na hizi alama ili uzijue zinakuwepo mwisho wa jina, mwisho wa neno, mwisho wa neno ndio utazikuta hizi alama. Kwa hiyo ni alama zipi? Kuwa pamoja nami, alama tatu nitakazo kufundisha. Alama ya kwanza kabisa, tau mutaharika. Tau mutaharika maanake ni tau ambayo kuwa ina haraka, sio ngonjwa. Kuna baadhi ya ta ni ngonjwa, tutakuja kuziona. Kuna herufi zinaitwa hata hurufu illa, maanake herufi ngonjwa, tutakuja kuziona ni zipi hizi. Kwa hiyo tau mutaharika, au kwa jina jingine tunatumia tau marbuta, kwamba iwepo tau marbuta mwisho. Tau marbuta ni kama ipi? Mathalan, angalia mfano wa kwanza kabisa, Khadijatun, Khadijatun, Khadijatun. Hili jina lina sifa ya kike. Hili jina lina sifa ya kike kwa sababu mwisho kumemalizikiwa na tau marbuta, Khadija, Khadija. Kwa hiyo ukiliona jina kuanzia leo mwisho limemalizikiwa na tau kama hiyo, basi fahamu kwamba hilo jina lina sifa ya kike. Angalia jina la pili, sayaratun, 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 sayara. Pia sayara mwisho ina tau marbuta. Mumeiona hiyo tau kama yenye kiduara vilojifunga. Kwa hiyo kuanzia leo unapoona jina au neno mwisho lina tau marbuta kama hiyo, basi fahamu kwamba hilo jina lina sifa ya kike. Angalia mfano wa mwisho kabisa. Mfano wa mwisho, addajajatu, addajajatu, addajajatu. Addajajatu maana yake nini? Kuku. Kuku, kuku twajua kuku. Kwa hiyo angalia neno dajaja mwisho kuna tau marbuta, tau ile iliyofanya kama kiduara. Kwa hiyo kuanzia leo unapoona neno au unaposoma tu sehemu ukaliona neno mwisho lina tau kama hiyo iliyojifunga, basi fahamu kwamba hilo jina lina sifa ya kike. Kwa hiyo kuanzia leo unapolitumia jina hilo, tamka, zungumza, lakini fahamu kwamba jina hilo lina sifa ya kike. Kwa hiyo hiyo ni alama yetu ya kwanza. Alama ya pili ni alif maksura.
Alifun maksuratun. Alif maksura ni ipi? Alif maksura hii ni kama ile ye, yani hii inakuja kama mfano wa ye, lakini sema hii inakuwa haina nukta mbili zile za chini. Hiyo ndo alif maksura. Yani kama iliyo kasri, yani kama iliyopungua na kitu hivi. Kwa hiyo hii alama yake inakuwa kama ye. Wale ambao kuwa wanaosoma Qur'ani wanaziona hizi alama, au wanaosoma vitabu, wanaosoma, na ukisoma utaziona hizi alama. Kwa hiyo alif maksura maana yake hii imekaa kama ye, lakini sema inakuwa haina vitojo. Kwa hiyo ukiliona jina lina alama kama hii mwisho, jamani, sisi tunazungumza mwisho, hizi alama zinakuwepo mwisho wa jina. Kwa hiyo ukiona mwisho kuna alama kama hii, basi fahamu kwamba hilo jina lina sifa ya kike. Mfano wa kwanza kabisa, angalia mfano Laila. Laila, Laila, Laila. Ukiangalia mwisho kuna alif maksura. Alif maksura tulisema kama imekaa kama ye hivi, lakini inakuwa haina nukta mbili. Kwa hiyo ukiliona jina mwisho limemalizikiwa kama hivyo, yani alama kama hiyo Laila, kama alif maksura mwisho, basi fahamu kwamba hilo jina asili yake au hilo jina sifa yake ni sifa ya kike, Laila. Angalia jina la pili au mfano wa pili. Mfano wa pili Salma. Salma, Salma, mwisho tunaikuta ile alif maksura ambayo kwa imekaa kama ye, lakini hii inakuwa haina vitojo viwili. Kwa hiyo kuanzia leo unapoona jina limemalizikiwa kama hiyo alif maksura, basi fahamu kwamba hilo jina sifa yake ni sifa ya kike, au jina hilo manake ni jina la kike. Kubra, Kubra, mama na Kubra. Kubra ni jina linaloonyesha ukubwa wa kitu, Kubra, na ndio maana tunasema Allahu Akbar, maanake Allah ni mkubwa. Kwa hiyo Kubra hii ni sifa au ni jina lenye sifa hii ya kike, Kubra. Kwa hiyo unapoliona jina lina alama kama hii mwishoni, alif maksura iliyokaa kama ye, lakini inakuwa haina vitojo, basi fahamu kwamba jina hilo ni jina la kike au ni jina lenye sifa ya kike. Kwa hiyo hiyo ni alama yetu ya pili. Alama ya tatu ni alifun mamduda. Alifun mamduda. Alif mamduda maana yake ni nini? Najiuliza alif mamduda. Alif mamduda maana yake ni ile alif iliyosimama. Mamduda maana yake ni kitu kilichosimama. Mudud tunasema mudud maana yake ni mada, kwa sababu unarefusha. Kwa hiyo mamduda maana yake ni kitu kilichosimama hivi. Kwa hiyo alama yetu ya tatu ni alif mamduda, maana yake iwe alif yenye kusimama. Unapoliona jina au neno mwisho lina alif mamduda, maana yake lina alif iliyosimama, basi fahamu kwamba hilo jina ni la kike au sifa yake ni ya kike. Angalia mfano. Mfano al-asa. Al-asa, al-asa. Ma maana al-asa? Al-asa maana yake ni bakora. Angalia neno asa mwisho. Neno asa mwisho tunalikuta kwamba lina alif mamduda, manake alif iliyosimama. Kwa hiyo kuanzia leo unaposoma au unapoliona neno mwisho lina alif mamduda kama hilo, basi fahamu kwamba hilo neno sifa yake ni sifa ya kike, au hilo jina itakuwa ni jina la kike. Kwa hiyo hizo ndo alama zetu kuu tatu, lakini chini tufahamuni, chini nimeandika kaida hapo. Nimeandika kaida. Angalieni kaida inavyotuambia. Kad yakunu alismu almuannathu khaliyan min alamati ta'nith, inawezekana kwamba ikawa jina ni la kike lakini ikawa khalian, liko mbali na alama za kike. Umefahamu sijui? Linaweza jina likawa la kike lakini ikawa halina alama zetu tulizoziona kuu tatu. Narejea tena, kad yakunu alismu almuannath, linaweza likawa kwamba hili jina ni jina la kike lakini khalia min alamati ta'nith, lakini likawa lipo mbali na alama za kike tulizoziona tatu. Tumeona alama tatu, au sio? La kulijua jina kwamba hili ni la kike, basi jina linaweza likaja na likawa la kike na hizo alama tulizozisoma ikawa hazipo. Mfano Zainabun. Angalia mfano hapo chini, Zainabun.
Zainabu ni mwanamke, sio mwanamke? Zainabu ni mwanamke. Kwa hiyo hili jina ni sifa yake, asili yake ni ya kike, lakini ziko wapi alama zetu tulizozisoma? Iko wapi tau marbuta au tau mutaharika kama Khadija au Dajaja tulizoziona hapo juu? Iko wapi alif maksura tulioiona mfano Salma? Iko wapi alif maksura mwisho? Iko wapi alif mamduda katika hili jina? Kwa hiyo haipo. Kwa hiyo Zainabun maanake Zainab ni sifa ya kike, ni jina la kike, lakini iko wapi alama yetu? Kwa hiyo jina kama hili unaweza ukaliona halina alama, lakini tunafahamu kwamba Zainab, asli Zainab ni mwanamke, hawezi akawa mwanamme. Kwa hiyo unaweza kuliona jina ni la kike, lakini kawa hazina alama za kike tulizoziona. Haya majina yanakuwa ni asli yake, asli yake. Lakini pia vile vile tunaweza tukaona hata majina ya kiume, majina ya kiume lakini yana alama za kike. Mathalan Musa, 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 Musa mwisho kuna alif maksura, hizo alama za kike tulizoziona hapo, lakini Musa linayo Musa. Isa, Isa, Isa pia mwisho kuna alif maksura, lakini Musa tunamfahamu kwamba ni mwanamme, lakini jina lake lina alama ya kike. Hatuwezi tukaita kwamba hili jina asili yake sifa yake ni ya kike, la, kwa sababu Musa tunamfahamu asli. Isa, Isa. Yahya, Yahya pia mwisho lina alifu maksura. Kwa hiyo haya ni majina, haya ni majina tunaita ismu alam, ni jina ambalo limeshaitwa toka hapo zamani. Kwa hiyo ikiwa lina sifa ya kike, kwa hiyo unapoliona jina la kiume hata ikawa zina alama za kike, linakuwa asili yake ni la kiume. Na pia vile vile tukiliona jina la kike lakini hazina alama za kike, kama tulivyoona hapo Zainabun, tufahamu kwamba hili jina ni la kike. Na hisi tumepata faida japo kidogo. Insha Allah usiache kufuatilia darsa itakayokuja. Darsa itakayokuja na kuja kukufundisha kitu kizuri kabisa, na hichi kitu watu wengi wanakipenda, lakini wengi wao wanakuwa hawakijui. Kwa hiyo insha Allah kuwa pamoja katika vipindi hivi ili ujifunze lugha ya Kiarabu kwa wepesi kabisa, lakini sio kujifunza tu kwa wepesi, bali ujifunze lugha iliyo wadhih, iliyo wazi kabisa. Atamanna lakum at-tawfiqa wan najaha wa ayaman sa'idatan wa jamila. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.